Laisu sawaa, hawako sawa sawa. Min ahli alkitabi, katika hawa watu wa kitabu, ummatun qa'imatun, kuna baadhi yao wamenyooka, wanatumia akili zao vizuri, wanakubali nguvu ya hoja, na wanaporidhika na hoja wanakubaliana nayo. Yatluna ayati llahi, wanasoma aya za Allah kwenye vitabu vyao wanavyoviamini, na wakikuta kinachokubaliana na hichi kitabu kipya hawapingi. Yatluna ayati llahi, wanasoma aya za Allah. Ana al-laili, wakati wa usiku, wa hum yasjudun, na wanasali. Aya hii ukiilinganisha na tulizomalizia huku nyuma, kwa mujibu wa siyaki tunazungumziwa ila za watu wa kitabu, kama Allah alivyosema, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, nyinyi wafuasi wa Muhammad ni umma bora katika umma zilizoletwa hapa duniani, na umma wenu huu ni kwa ajili ya maslahi ya watu. Kwa kazi mtakayofanya nyinyi, dunia itanufaika, utu utaimarika, haki, maadili, uadilifu, uaminifu utadhihiri kwenye maisha. Kwa hiyo watu wataishi maisha ya raha, ya saada duniani na akhera, kwa kazi yenu nyinyi waumini. Kwa hiyo nyinyi ni umma bora. Majukumu mliopewa ya kiibada ni kwa manufaa ya watu. Ukhrijat linnasi, umma wenu umeletwa na ukapewa majukumu kwa ajili ya manufaa ya watu. Lakini manufaa ya watu yakitoweka, ni uzembe wenu nyinyi kwamba hamjakaa kwenye uhusika, hamjayatekelezea haki majukumu mliopewa. Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Ubora wenu ni kwamba mnaamrishana mema na mnakatazana mabaya baada ya kumwamini Allah. Imani yenu ya kumwamini Allah inakuwajibishieni kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Walau amana ahlul kitabi, kama wangeamini imani hii watu wa kitabu, Mayahudi, Wakristo, wakakubaliana na dini ya haki ya Mola wao Muumba. Walau amana ahlul kitabi, kama wangeamini imani hii watu wa kitabu, lakana khairan lahum, ingekuwa ni khairi kwao. Minhumul mu'minun, katika watu wa kitabu hupatikanwa miongoni mwao wanaokubaliana na imani, wamo waumini. Allah hajawakataa wote akasema wote wabaya. Katika watu wa kitabu wako wanaonyoka, ila wa aktharuhumul fasiqun, wengi wao, majority wanakuwa ni waasi, lakini wamo wa kweli waaminifu, wengi wao ndo wanakuwa waasi. Sasa hawa wanaokuwa fasiqun ni wabaya kwa waumini na imani yenyewe. Hapa duniani wanachokifanya ni shari tupu. Wakiukataa ukweli, maana yake wanaishi kwenye batili, na mazao ya batili yao ni maharibiko tu. Lakini Allah akawaliwaza waumini kwa kuwaambia maharibiko wanayoyafanya watu wa kitabu hayawi na madhara yoyote kwenu. Lan yadhurukum illa adha, hata kama wataikataa haki wakaamua kuipinga au kuikufuru na wakafanya shari badala ya kheri, nyinyi mkishika imani na mkaitendea haki yake, hawa hawakufikishini madhara. Maana madhara huwa yanafikiwa kwa idhini ya Allah. Duniani kuna ya kheri na ya shari.
Yote kayakadiria Allah, yapo, lakini akitaka aliyekadiria kukukinga na ya shari, hayawezi kukudhuru mambo ya shari. Nyinyi kaeni kwenye imani, hata kama wengi wanaipinga imani, kupinga kwao hakutokuwa na madhara kwenu ikiwa nyinyi ni wa kweli kwenye imani yenu. Lan yadhurrukum illa adha, hawatawadhuru chochote wapinzani au makafiri isipokuwa maudhi tu. Maudhi watafanya, athari za maudhi yao mtaziona. Wa in yuqatilukum, na wakiamua kupigana nanyi vita, waumini hasa washibe imani, wasimame dhidi ya maadui wao wa msingi wa imani, maadui wanashindwa. Wa in yuqatilukum, na kama wataamua kupigana nanyi, yuwallukumul adbara, watakupeni migongo, bimaana watakimbia hiyo vita, hawakuwezeni nyinyi. Mkiwa wa kweli kwenye imani yenu, hawa hawakuwezeni hata kwa vita. Wa yuqatilukum yuwallukumul adbara, wakiamua kupambana na nyinyi, mapambano yao watayakimbia, watashindwa wao. Thumma la yunsarun, alafu hawatonusuriwa. Maana wanapambana na haki, na aliyeimiliki haki ni Allah Mola Muumba. Viumbe watapingana vipi na muumba wao alafu wamshinde? Haiwezekani. Kwa hiyo watashindwa na hawatowapata wa kuwanusuru. Duribat alaihimu dhillatu aina ma thuqifu, wamepigwa chapa ya udhalilifu, Allah akawadhalilisha. Popote watakapokutikanwa duniani, makafiri ni watu dhalili tu. Illa bihablin min Allahi wa hablin minan nas, labda watasalimika na udhalili wakiwa wameshikilia kamba ya Allah au kamba ya watu, wako chini ya hifadhi ya Allah au hifadhi ya watu. Wabau bighadabin min Allahi, na wakiondoka hapa duniani na ukafiri wao wanarudi kwa Allah wakiwa wamekasirikiwa, wanarudi na ghadhabu za Allah. Wadhuribat alaihimul maskana, na wamepigwa chapa ya umasikini, japokuwa wanaonekana matajiri. Dhalika biannahum kanu yakfuruna biayati llahi, yote haya ni kwa sababu tabia yao ni kuzikufuru aya za Allah, yanayoelekezwa kutoka kwa Allah kwa kupitia wahai yanawahusu, lakini wao wanayakataa. Kwa hiyo kupingana kwao na muumba wao ndio yakawafika hayo ya udhalilifu na mambo mengine. Wayaktuluna al-anbiyaa bighairi haqqin, kosa lao jingine wanawaua manabii pasi na kosa la kustahiki kuuawa, wanawaua kwa kuwadhulumu, hawaridhiki na usimamizi wao au uongozi wao. Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, yote hayo wamefikia hatua hiyo ni kwa sababu ya kuasi na kule kuchupa kwao mipaka. Wanaloambiwa ndilo wao wanasema silo, wanaloambiwa silo wanasema hili ndo lenyewe, wanakwenda kinyume kinyume nyume. Kwa hiyo baada ya aya hizo zinazotupa wasifu wa watu wa kitabu kama zilivyosoma hizo aya, minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun, kupatikana miongoni mwao wakaikubali imani watu wa kitabu, ila walio wengi ndo wanakuwa waasi. Aya ya leo ya 113 Allah anasema, ukisikia aya zinawaumbua zinawalaumu watu wa kitabu, sio wote, wamo walionyooka ijapokuwa wachache. Allah anathamini kunyooka kwao. Laisu sawaa, hawako sawasawa wote, ukasema watu wa kitabu wabaya. Min ahli alkitabi, katika hao watu wa kitabu, ummatun qaima, kuna watu wamenyooka wako sawa, wanaenda itakiwavyo. Yatluna ayati llahi, wanazisoma aya za Allah, ana al-laili, wakati wa usiku, wa hum yasjuduna, na wanasali sala iliyoamrishwa.
Yani si wabishi, wakikutana na ukweli wanakubaliana na ukweli na wanaishi nao. Yu'minuna billahi wal yawmil akhir, wanamwamini Allah na wanaamini siku ya Kiyama. Kwa hivyo wanamwabudu Allah na wanajiandaa na siku hiyo. Wayamuruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari, watu wa kitabu lakini wakiikubali imani wanafanya lile jukumu la imani, wanaamrisha mema na wanakataza mabaya. Wayusari'una fil khairati, na wanabidii katika kufanya mambo ya kheri mbalimbali yaliyoagizwa. Wa ulaika mina salihin, na hawa wanahesabika katika orodha ya watu wema. Allah anatambua wema wao. Kwa hiyo anaweza kuwa mtu kazaliwa huko, kakulia huko, lakini alipokuja kuiona kweli akubaliana nayo kweli ile. Kwa hiyo huwezi kusema huyu si kafiri tu, huyu si alikuwa huko. Madam kaona ukweli kakubaliana nao kweli, Allah anatambua kukubali kwake na anamuhesabu huyu ni miongoni mwa viumbe wake wema. Wa ulaika mina salihin, hao ni miongoni mwa watu wema. Wama yafalu min khairin, kheri yoyote watakayofanya. Wama yafalu min khairin, kheri yoyote watakayofanya, falan yukfaruhu, mbele ya Allah haikataliwi. Zile kheri ambazo waumini wameamrishwa, wamehimizwa, na wao wanakubaliana nazo, wanazitekeleza. Kwa hiyo Allah hawakatalii watakapotekeleza kweli baada ya kuamini. Aya zinasema wanamwamini Allah na wanasoma aya za Allah, wanasali na wanaamrisha mema na wanakataza mabaya. Hao ni katika watu wema, na kheri yoyote wanayoifanya Allah anaitambua, asema haikataliwi. Wallahu alimun bilmuttaqin, Allah anawajua katika waja wake nani ni wacha Mungu wanaofuata utaratibu wake. Naam. Lamma wasafa taala ahla alkitabi bisifati dhammiya, baada ya Allah kutupa wasifu wa lawama kwa watu wa kitabu, wanafanya mambo sio, kwenye aya zilizopita. Dhakara huna, kwenye aya zetu hizi tunazosoma leo, anataja Allah annahum laisu bidarajatin wahida, huwawezi kuwa classify watu wa kitabu ukawaweka kwenye daraja moja ukasema wote wamepotea, wote wabaya, wote hawafai. Hapa Allah amevua in exceptional case, anasema kuna wengine wako vizuri, akili zao ziko timamu na wanamuogopa Allah, wanajiandaa na akhera yao. Dhakara Allahu huna, anataja hapa Allah katika aya hizi za leo, annahum laisu bidarajatin wahidatin, watu wa kitabu hawako katika levo moja, wanatofautiana. Fafihimu almu'min walkafir, katika watu wa kitabu wamo waumini na wamo makafiri. Fafihim, katika watu wa kitabu almu'min walkafir, unaweza ukamkuta mu'min na ukamkuta kafir. Walbarru walfajir, pia unaweza ukamkuta mwema na ukamkuta muovu. Wako wema na waovu, waumini na makafiri. Thumma dhakara taala, kisha akataja Allah mtukufu iqaba alkafirin, adhabu watakazozipata watakaokuwa makafiri. Wa anna amwalahum wa auladahum, na Allah akasema hakika ya mali zao wanazochuma na kumiliki duniani na watoto wao wanaowazaa wakawalea wakawaandaa, lan tanfa'uhum yawma alqiyamati shay'a, mali zao na watoto wao si vitu vyenye manufaa kwao siku ya Kiyama.
Haisaidii chochote mali ya mtu wala watoto wake siku ya Kiyama. Wa aqaba dhalika binnahi, alafu aya hizi Allah akafuatisha kwa katazo, amekataza anitikhadhi a'daa ad-dini, kuwachukua au kuwafanya maadui wa dini auliyaa, kuwafanya ndiyo vipenzi, yani mkawapa mapenzi yaliyoambatana na taa. Mtiririko wa aya hizi uko hivyo. Allah ametuambia wamo wema na wengine wabaya, na hawa waliokuwa wabaya wanadanganyika kwa sababu ya mali na watoto, nguvu ya watoto wao waliowazaa wakawalea wakawaandaa wawe ni visaidizi katika maisha ya dunia hii, lakini wafahamu mali zao na watoto wao si kitu chenye msaada wowote kwenye maisha yajayo ya akhera. Akafuatisha baada ya hapo Allah na katazo anitihadhi adaa ad-din, kuwafanya maadui wa dini auliyaa ndio vipenzi. Ukasema huyu ndo kiongozi wangu, ukasikiliza maagizo yake, ukaacha anayokukataza, ukamshiba moyoni mtu ambaye anakwenda kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, na huku unasema wewe una dini. Ukifanya chaguo hilo umekula hasara. Wanabaha, na akatutanabahisha Allah subhanahu wa ta'ala ila ma fi dhalika, yanayopatikanwa, mavuno yanayopatikanwa ya kukubali kuongozwa na kafiri, min adharari aljasim, kunapatikana madhara makubwa duniani na akhera. Kuwa wewe umependa kuongozwa na mtu kafiri, anayokuamrisha sio mema yale tulioambiwa tunaamrishana mema, anayokuamrisha yeye sio mema, na pengine hayo mema yeye ndo anayekukataza, lakini unampenda, huoni usikii, nasema huyu ndo kiongozi wangu. Ukikubali kuburuzwa hivyo hapa duniani, maamuzi yako hayo yana madhara makubwa fi dunia wa dini. Unadhurika kwenye dunia yako na unadhurika kwenye dini yako pia. Tumepita huku nyuma, aya inasema la yattakhidhi almu'minuna alkafirina awliyaa min duni almu'minin, waumini wasiwafanye makafiri ndiyo vipenzi vyao, wakawapa nyoyo zao, wakasikiliza ushauri wao, wakafanya hivyo badala ya kuwatii waumini wenzao. Yule muumini mwenzake ndo anamuona adui yake, mshenzi, kila jina baya anampa. Roho yake na ridhaa yake iko kwa kafiri, ndo mpenzi anayempenda huyu, ndo anasema ndo kiongozi wake. Waman yafal dhalika, atakayefanya hivyo duniani, falaisa min Allahi fi shay, kwa Allah hana kitu, yani ndo kafilisika, kala hasara duniani na akhera. Illa, isipokuwa an tattaqu minhum tuqa, uko chini ya uongozi wa kafiri, huwezi kuachana naye kwa sababu kuna jambo unaliogopa. Katengeneza mazingira ya kuwa na nguvu, utakapomkataa umejihatarishia maisha yako, usalama wako, amani yako, mali yako. Sasa inabidi ubakie kuwa chini yake kwa sababu ya mazingira, lakini moyoni humpendi, hujaridhika kuwa chini yake. Kama uko hivyo, Allah asema hiyo ni dharura, inakubalika. Lakini umkunjulie moyo wote, useme huyu ndo huyu huyu nimempenda mwenyewe, na huku unasema wewe una dini, hilo jambo lina madhara makubwa. Wa yuhadhirukumullahu nafsahu, Allah mwenyewe anakutahadharisheni na hilo. Muthamini imani zenu na muishi kwa muktadha wa imani zenu, msijiharibie. Wa ila Allahi almasir. Leo mko duniani, lakini muelewe kwa Allah ndiyo marejeo yenu. Mkirudi na tabia hizi za ajabu ajabu, mmejitia kwenye hasara wenyewe, hakuna wa kwenda kumlaumu.
Na tafsiri ya aya yetu hii ya leo au aya zetu za leo, laisu sawaa, Allah anasema hawa watu wa kitabu msiwapime kwa mzani mmoja, hawako sawa sawa, wanatofautiana, ndo maana yake. Laisa ahlul kitabi mustawina fil musawa, hawa watu wa kitabu huwawezi ukawaweka katika kiwango kimoja, hawako sawasawa kwa kuwatazama tu kiujumla tabia yao, wanavyolaumiwa, makosa wanayofanya. Watu wa kitabu kama watu wa kitabu hawako sawasawa. Wahuna, na hapo kwa Allah kusema maneno hayo, tamma alkalamu, ndo maneno ya Allah yametimia. Hiyo ni statement inayojitegemea. Watu wa kitabu ndiyo kwa mengi wanalaumiwa, lakini laisu sawaa, hawako sawa sawa. Yani hata katika watu 100, 98 wakawa wakorofi, thamani ya hawa wawili waliobaki usidharau. Hawa wawili waliokuwa tofauti na 98 wanakuwa wana thamani kubwa, lazima uwape haki yao. Wanasema Waswahili, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Kwa hiyo ni statement inayojitegemea, laisu sawaa. Washalaumiwa sana watu wa kitabu huko nyuma, lakini aliyelaumu anasema hawako sawa sawa. Thumma ibtadaa taala biqaulihi, halafu Allah akaanza maneno mapya kwa kauli yake, baada ya kusema laisu sawaa, msiwapime wote kwa kipimo kimoja, hawako sawa sawa. Alafu Allah akasema min ahli alkitabi ummatun qa'imatun, katika watu wa kitabu kuna timu ya watu wenye msimamo, wako vizuri, ni waumini wa kweli kabisa. Yani minhum, katika watu wa kitabu, taifatun, ipo timu ya watu ijapokuwa wachache. Taifatun mustaqima, kuna timu ya watu ambao wamenyooka, ala dini llahi, wanaishi kwenye mwenendo aliyoutaka Allah, wanaithamini dini. Yatluna ayati llahi ana al-laili wa hum yasjudun, wanazisoma aya za Allah usiku. Wewe Muislamu unalala kucha, hata hujui habari ya kusoma, lakini wao wako wanaojituma wanasoma aya za Allah usiku, wa hum yasjuduna, na wanasali usiku kwa ajili ya Allah. Wewe husomi wala husali, lakini ndo unajisifia ati wewe ndo Muislamu, wewe mtu wa peponi. Wako watu wanafahamu heshima ya Allah Mola wao na wanajua mazingira magumu ya wanapokwenda, wanajipinda, wanajiandaa. Wako wanafanya hivyo, yani yatahajjaduna, wanafanya tahajjudi fi laili, wakati wa usiku, yani wanafanya ibada wakati mgumu, wakati mtu kajipumzisha baada ya machofu ya kutafuta maisha mchana, na usiku pia anatenga wakati, asema huu ni baina yangu na Mola wangu. Wanafanya tahajjudi usiku, bitilawati ayati llahi, kwa kusoma aya za Allah, halu salati, wakiwa wako katika kisimamo cha sala, wanaswali na swala zao, wakasimama kisimamo kirefu kusoma aya za Allah. Wako katika watu wa kitabu, wanafahamu ukweli, wanajua mambo yenye fadhila na wanatumia fursa kunufaika na fadhila hizo. Yu'minuna billahi wal yawmil akhir, wako katika watu wa kitabu wanamuamini Allah ipasavyo, wanajua kuna siku ya Kiyama, kwa hiyo wanajiandaa na hiyo siku.
Yu'minuna billahi ala alwajhi sahihi, wanamuamini Allah imani sahihi. Hata huyu mtume wa mwisho hawajapingana naye, wanakubali hoja anazotoa. Wayamuruna bilma'rufi wa yanhauna 'anil munkari, wanaamrisha mema na wanakataza maovu. Wanawaambia ndugu zao, jamani, hamna uwezo wa kupingana na Allah, huyu ni mtume kweli. Someni kitabu chenu cha Taurati au someni Injili yenu, sura fulani aya fulani, si imezungumza habari hizi? Walikuwa wanawanasihi wenzao. Yaduuna ila alkhairi, wanawalingania wenzao wakubaliane na ukweli. Kheri ni dini ya Allah. Wayanhauna ani shari, na wanakatazana shari ambayo ni kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yudahinun, na wanafanya kazi ya kuamrisha mema na kukataza mabaya kutoka nyoyoni mwao, sio wapakaji wa mafuta. La yudhinuna, hawampaki mtu mafuta kwa nyuma ya chupa. Wanaongea maneno kwa hoja kutoka nyoyoni mwao, watu wa kitabu. Wayusari'una fil khairati, na wanajitahidi kufanya mambo mbalimbali ya kheri, ni ibada, na wanataka thawabu za Allah, wanataka matokeo mazuri ya akhera. Yaamalunaha, wanazifanya hizo khairati, mubadirina, wakiwa na bidii katika kuziendea hizo khairati. Ghaira mutathaqilina, wala si wazito, hawaendi kwa kusukumwa sukumwa, kulazimishwa lazimishwa, wanafanya kheri kwa ridhaa zao na kwa mapenzi, ili kutaka thawabu za Mola wao. Wa ulaika minas salihin, na wanaofanya hivi Allah amewaorodhesha katika watu wema.